Natumai umesherehekea vyema sikukuu ya Pasaka. Karibu katika awamu nyingine ya utabiri wa hali ya hewa. Naitwa Marie Yambo. Msimu wa mvua ya masika umeng'oa nanga, hivyo basi ni wakati mwafaka kwa wakulima kuendeleza upanzi, kwani kuanzia usiku wa leo tukiendelea hadi hapo kesho tunatarajia mvua kuongezeka katika maeneo kadhaa zikiwemo sehemu za magharibi mwa nchi, bonde la Ufa, hapa Nairobi, sehemu za kati hadi katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi. Maelezo zaidi ni katika muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza tuangazie hali itakavyokuwa usiku wa leo, na ni kwamba hapa Nairobi bila shaka mvua tayari inaonyesha katika maeneo kadhaa, sehemu za kati vile vile, magharibi mwa nchi hadi katika sehemu za Ziwa Victoria, mvua hiyo huenda ikaandamana na ngurumo za radi. Kesho asubuhi kutakuwa na hali ya vipindi vya jua katika maeneo machache tu. Maeneo mengi yatashuhudia hali ya mawingu, tukianza na sehemu za ukanda wa pwani ambapo sehemu za Mombasa, Malindi na pia Lamu huenda kukawa na mvua nyepesi nyakati za asubuhi katika maeneo machache. Hapa Nairobi hali ni sawia, tukianzia siku na hali ya mawingu kuashiria kwamba pia kutakuwa na baridi na mvua katika maeneo machache sawia na sehemu za Nyeri na Meru. Katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, hususan sehemu za Garissa, Wajir na Moyale, huenda kukawa na mvua pia katika maeneo machache sawia pia na maeneo ya Kisii na Narok. Tutupia macho sasa hali itakavyokuwa nyakati za jioni, na ni kwamba vipindi vya jua vitashamiri tu katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, lakini pia kuna uwezekano wa mvua katika maeneo machache tu sehemu za Wajir na Garissa. Ukanda wa pwani hali ni ya mawingu, lakini pia tutarajie mvua katika maeneo hayo. Tukipanda hadi katika sehemu za Voi, Machakos, Makindu, Kitui hadi hapa Nairobi, sehemu za kati mvua itanyesha katika maeneo kadhaa. Hali ni sawia katika sehemu za magharibi mwa nchi zikiwemo sehemu za Kakamega, Vihiga, Bungoma na viungani mwake, mvua hiyo pia ikiweza kuandamana na ngurumo za radi. Maeneo ya Kisumu, Kisii pia yatashuhudia hali ya mvua na ngurumo za radi sawia na sehemu za bonde la Ufa. Tuangazie sasa viwango vya joto ambavyo vitashuka katika sehemu za Mandera na kufikia nyuzi 32, 38 katika sehemu za Garissa, hapa Nairobi 26, 36 katika maeneo ya Voi. Na basi kwa hayo natumai umemakinika. Tupatane tena wiki ijayo Maulana akiridhia. Kwaheri.